Avant de commencer la vidéo, je vous invite à vous abonner sur notre chaîne et activer la cloche de notification pour ne jamais rater nos prochaines vidéos. C'est parti.
Habari za leo, habari za leo. Mimi naitwa Dekanto Bass. Leo nataka nitengeneze kitu fulani hivi. Nimepata request ya comment ya watu ambao kuna baadhi ya watu wanataka ndio wameanza kujifunza kupiga gita. Sasa wanasema sasa sisi tutafanyaje ya vitu unaweka sisi hatuwezi kufanya, ifanyie sisi, fanyie na sisi kitu fulani hivi tunaweza kujifunza. Maana leo nimejiandaa kitu ambacho ya mtu ambao anataka kuanza kupiga gita au anataka kujifunza noti ya gita. Ndio naanza kama hivi. Nafanya kwanza exercise ya vidole 4. Maana yake kwanza mkono ya kushoto 4. Nafanya mazoezi ya exercise. Naanza hivi. 1, 2, 3, 4. Baada ya hapa napanda juu yake. 1, 2, 3, 4. Baada ya hapa napanda juu yake. Baada ya hapa napanda tena kwa taratibu. Hiyo unafanya exercise hii muda mrefu kama ndio umeanza unataka kujifunza kufunza guitar bass. Hii ndio exercise ya kwanza kabisa. Yaani hii unaanza nao taratibu, yani taratibu unabonyeza hapa, unabonyeza kwa nguvu kidogo sound itoke. Hapa napiga taratibu. Hii exercise ya kulia tunafanya baadaye, tunaanza kuna kushoto. Ushapiga unakuja baada hapa, alafu taratibu napanda tena taratibu taratibu, mpata vizuri. Baada ya hapa nimeishia hapa hapa hapa, naanza tena hapa hapa, zote nne, naanza tena hapa, shika tena 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Mwisho wangu hapa, naanza tena hapa hivyo hivyo, nimeanzia hapa, naanza tena hapa mpaka unaenda mpaka mwisho huko, mpaka mwisho. Unaanza taratibu. Ushaona umeshika vizuri, lazima sasa ongeze speed, kwa sababu mpiga vyombo bila speed utakosa mambo mengi, kwa sababu unaweza kuwa na nyimbo mnatengeneza intro inatakiwa speed, wewe speed huwezi kupata wa mwenzako. Ndio maana mimi na wakati nafundisha nasema hii mapema. Ushaanza kufunza taratibu taratibu. Baada ya taratibu hii ongeza sasa speed. Baada hapa nenda mpaka mwisho. Baada ya pale exercise hii tumepiga hivi, ushakaa vizuri, unaanza kufanya, unaanza kurudi nao tena taratibu hivyo hivyo. Mwisho hapa nakuja tena hapa, mwisho hapa nakuja tena hapa, mwisho hapa nakuja tena na speed. Nimeanza hii part 1. Part 2 tunaenda sasa kwenye mkono ya Kwa sababu mtu ambaye hajui mambo ya gita yani ni shida. Hapa sasa mkono ya kulia inatakiwa sasa ushike kwa mfano hivi, na mfano kuna hivi, unashika hapa, unapiga hivi, kwa tena hapa unarudi. Baada ya pale unaongeza speed. Ukishamaliza hii unapiga ya pili, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Ongeza speed kidogo. Ukishamaliza hii unakuja sasa na exercise ya 7. Kwa hiyo 7 pia ana position yake. Hii lazima, hii zote mbili lazima ishike hapa kwa ajili ya kusupport. Sasa shika hapa sasa, kidole hii unapiga, kwa mfano napiga na nyuzi ya tatu, hii inakuja kusimama na nyuzi ya pili. Kwa mfano hivi nasimama hapa, napiga nyuzi ya pili, nakuja kusimama na nyuzi ya kwanza, simama hapa, piga hii ina support hapa. So hivi kushika hapa chini huwezi kuwa na nini na support nzuri. Taratibu tu hapo unaweza piga, umeona, taratibu. Sasa sana tumepiga hapa leo, tumemalizana hapa na watu ambao wanataka kujifunza gita, ndio ya kuanzia hii, ndio ya kuanzia. Hata mimi nimeanzia hivi, yaani na gita hakuna kitu kidogo. Unaweza kuona kidogo hivi, lakini sio kidogo. Mimi naweza kupiga kitu changu fulani hivi, napiga na mwenzangu na ndugu zangu mwingine au nini, unaweza kushangaa naingiza hii ndani ya nyimbo au ndani ya sebene. Ndio maana kuna gita hakuna kitu kidogo, ukiweka safi itakuwa kitu nzuri. Ndio nadhani tumefanya nadhani nimefuatilia vizuri. Yaani hii hata mimi mwenyewe nikikaa siku mbili tatu sijapiga gita, napigaga hii kama push up, kulainisha vidole kama push up. Hata mimi napiga hadi leo napiga hiyo. Nikiamka na nitaka kushika gita, naona vidole yangu mzito, piga kwanza hivi. Nikishamaliza hivi tu sasa naweza kufanya sasa kitu ambacho nataka kufanya. Nadhani kwa leo tumemalizana hapa. Hii lesson hii ya watu ambao wanataka kujifunza gita itaendelea. Baada ya hii masomo hii itakuja masomo mengine ya baada ya hii lesson ya leo. Nadhani tuko pamoja, mwenzo kufuatilia. Ukiona umependa ile kozi ya leo, ni comment pale, nijue kabisa kuna watu wana comment wanataka hii, alafu mimi nitapata nguvu ya kutengeneza tena kitu kingine zaidi nzuri. Nadhani kwa leo tumemalizana hapa. My name is Dekanto Bassman.
Nashukuru sana kwa wote tuliokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna ya kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.